Mambo mdogo wangu, kakaangu, dada yangu ambao uko kwenye hustle, pilika pilika za maisha, unatafuta namna ya kubadilisha maisha yako, kutengeneza kitu kwa sababu ya familia yako. Tukipata fursa kama hii, tunagawiana mbinu mbili tatu ili angalau tuweze kuongezea kitu kwenye kile ambacho tayari tunacho, kufungua maisha zaidi, tuweze kupiga hatua na kufika sehemu na sisi tuwe na sisi na maisha ambayo angalau yanaonyesha kwamba ni decent. Sio kwamba kila siku tunalia na umaskini, tabu na mateso. Bwana, moja ya vitu vikubwa ambavyo nimejifunza kwenye hustle za maisha ni pamoja na kuwa na ujasiri wa kusimamia kile ambacho unakiamini. Yes, kuna wakati utaona kwamba kuna jambo unataka kulifanya na utakuwa unaona kabisa namna ya kulifanikisha, lakini kwenye macho ya watu wengi itaonekana kwamba hilo jambo haliwezekani, itaonekana kwamba hilo jambo haliwezi kufanikiwa, na watu wengine watakupa mifano mingi kwa nini hilo jambo halitafanikiwa. Kuna watu wengine, wakati mwingine utaomba ushauri watu ambao unawaamini kabisa, ambao ni watu wa karibu kabisa, utawaelezea kama una ndoto hii na ile, unaona wewe utaifanikisha hivi na vile, wakupe mawazo, wakupe mbinu, lakini watakwambia I say, hili jambo halifanikishi jale yangu, haiwezekani. Watakupa sababu zote, wewe ni maskini, hauna network, hauna elimu, sijui kwanza upo wapi, sijui nini. Watakupa sababu zote kwamba kwa nini hilo jambo halitafanikiwa. So ni jambo la kawaida utakutana na watu aina hii. Au nikwambie kitu cha yangu, jifunze kusimamia kile unachokiamini. As long as wewe unaamini kwamba hicho kitu kitafanikiwa, pambana kukifanikisha. Ishi na imani hiyo hiyo, tafuta namna ya kukifanikisha. Moja ya vitu ambavyo nimejifunza kwenye maisha yangu ni kwamba ukishaweka nadhiri kwamba unaenda kufanikisha jambo fulani na ndani yako ukaliona kwamba linawezekana kufanikiwa, asili jambo linaweza kufanikiwa, hata kama kwenye macho ya watu inaonekana kabisa kwamba hili haliwezi kufanikiwa. Wewe ukiamua kwamba hili jambo linaweza kufanikiwa, linaweza kufanikiwa. Mimi nishajaribu kwenye maisha yangu. Kipindi naambia washikaji kwamba asia nataka niondoke niende Marekani, jamaa waliona kama anafanya masiara vile. Walipa sababu zote. Ah, we ni mwalimu tu, wewe nani atakupeleka Marekani? Una hela, sijui utapata hiki, utapata kile, una network. Walipa sababu zote. Lakini nilibakia na conviction ndani yangu kwamba hili jambo naamini linaweza kufanikiwa na ni wajibu wangu kutafuta namna ya kulifanikisha. Nilipambana na hatimaye nilifanikisha. Nilifanikishaje mimi mwenyewe sielewi, ila nilibakiwa na ile nadhiri tu ndani yangu kwamba hili jambo ninaamini kabisa naweza kulifanikisha na natafuta mbinu ya kuweza kulifanikisha. Nilikuwa inspired sana na story moja ya jamaa mmoja hivi Marekani, mwanajeshi anaitwa Desmond Doss. Huyu ni mwanajeshi private, aliwahi kupewa tuzo ya juu kabisa ya jeshi. Private ni mwanajeshi wa kawaida kabisa ambao hana nyota hata moja. Lakini aliweza kupewa tuzo ya juu kabisa ya jeshi la Marekani kwa kufanya kitu ambacho watu wote waliamini hakiwezekani. Story ya Desmond Doss ipo hivi na ilitokea katika kipindi cha vita kuu ya pili ya dunia. Desmond Doss alikuwa ni msabato, na kutokana na dhehebu lake na dini yake alikuwa haamini kabisa katika kuua, haamini kabisa katika kuua. Alikuwa hakubali kabisa kwamba binadamu mmoja anatakiwa muue binadamu mwingine. Lakini kuna kitu kimoja alikuwa anataka kukifanya Desmond. Desmond aliamini kwamba anataka kuwa mwanajeshi. Anataka kuwa mwanajeshi, anataka kasave jeshini. Lakini cha ajabu utaona mshangaa, wewe hauamini katika kuua. Hauwezi kubeba silaha, lakini unataka kwenda kufanya kazi jeshini. Huko jeshini utakaaje? Utafanyaje kazi? Jeshini unaenda watu wanaoamini kwenye kuua. Desmond akasema hapana. Mimi naamini kabisa kuna namna nyingine naweza nikafanya kazi jeshini. Ninaweza kuitimiza ndoto yangu bila kuua. Desmond aka-apply walivyokuwa wanafanya zile drafting za kuwapeleka watu kwenye jeshi kipindi cha vita kuu ya pili ya dunia, kwa kuna uhitaji mkubwa sana. Aka-apply kwamba anataka aingie jeshini. Watu wakamshangaa. Desmond, una apply kwenda jeshini wakati hutaki kuua? Akasema nataka niende jeshini. Basi aka-apply kuingia jeshini. Wakamletea sababu sababu pale, hakuna kuingia, hakuna kufanya nini, akalazimisha, ikatokea sijui nini, dakika mwisho wakamkubalia. Akaingia. Wakati anafanya mazoezi, Desmond aliambiwa abebe bunduki. Alikataa kabisa kushika bunduki. Kataa kabisa. Ikafikia mahali pao wakamfanyia visa, wakamrudisha nyumbani, ikatengenezwa kesi kwamba arudi, hafai kuwa jeshini. Lakini jamaa alifight mpaka akabaki jeshini. Akawa anafanya mazoezi kama wenzake, anapambana kama wenzake, lakini anapofikia zoezi la kuua, yeye alikuwa afanye kabisa lile zoezi. Dakika ya mwisho ikafikia mahali akahitimu. Wakamuuliza sasa, Desmond, unataka kuwa nani? Maana umehitimu sasa, lakini hatuwezi kupeleka jeshini na hutaki kubeba bunduki.
Akasema mimi nataka kuwa paramedic. Nataka kuwa wale watu ambao wa first aid. Wale watu ambao wanaweza kuwasaidia wanajeshi pale ambapo wanapigwa risasi. Pale ambapo wanadhuriwa na adui. Kwa hiyo nataka kwenda hivyo. Basi akapaki box chake cha first aid. Kipindi vita kuu ya pili ya dunia imechangamka. Kuna kipindi ambako wanajeshi wa Marekani walikuwa wanapigana kwenye Hacksaw Ridge na wanajeshi wa Japani. Tafuta movie moja inaitwa Hacksaw Ridge iangalie. Ilikuwa pambano moja matata sana. Matata sana ambao wanajeshi wa Marekani wengi sana waliuliwa na Japani. Basi wakaenda kwenye mlima fulani hivi, wameenda panda ile ngema, kufika juu wakuta wamewaiwa na wanajeshi wa Japani. Pigwa vibaya sana, uliwa watu wengi sana. Watu wengi wakawa wamekimbia, wametoroka. Desmond Doss akawa ndo mwanajeshi pekee wa Marekani aliyebaki pale juu. Wakati watu wanauliwa, Desmond wenzake wamekimbia, yeye akawa amebaki kwenye ule mlima kule juu. Anasema kuna watu ambao watakuwa wamepigwa risasi bado hawajafa, nataka niwasaidie. Siwezi kuondoka, angalau nisaidie mmoja tu. Anatafuta wakati risasi zinarindima, mabomu ya Japani yanarindima, Desmond anapita katikati ya mizoga ya watu, anafukua, anasema kutakuwa kuna mtu mmoja tu, kutakuwa kuna mtu mmoja tu, kutakuwa kuna mtu mmoja tu. Ngoja nimtafute huyo mmoja ambaye anahitaji msaada, nitafute huyo mmoja tu ambaye anahitaji msaada nimsaidie. Anafukua, anakuta mmoja, anakuta mmoja, anajifunga kamba, anajifunga kamba kwenye kiuno na kwenye mti, anamshusha yule jamaa na kamba mpaka anafika chini kwenda kutafuta kupewa msaada. Anatafuta tena mwingine, anamshusha, anatafuta tena mwingine, anamshusha. Wale jamaa wanajeshi huku chini wanashangaa watu ambao ni wagonjwa tu wanashushwa. Wale wa majeruhi wanashushwa tu, wanashushwa tu. Wanajiuliza nani yuko huko juu anayefanya kazi ya kushusha watu, hawaelewi. Wanashangaa anashushwa tu, anashushwa tu, anashushwa tu. Mpaka panakucha asubuhi, Desmond alikuwa amefanikiwa kuwashusha wanajeshi sijui mia ngapi. Wengi kweli. Dakika ya mwisho bahati mbaya naye akapigwa risasi. Ndio wakati naye sasa ikafikia mahali naye sasa akajifunga kamba akashuka. Lakini alifanikiwa kuwaokoa wanajeshi sijui zaidi ya 100 ngapi. Wanajeshi ambao wangebaki kule juu wangeuliwa wote. Lakini jamaa alipambana akawashusha watu. Yaani hata wale wanajeshi wenzake ambao ni wazima walitoroka wakakimbia, lakini jamaa akabaki kule juu mwenyewe akaokoa wanajeshi wengi kuliko, akafanikiwa kutimiza ndoto yake. Aliporudi huku chini kwenye kombania, huku chini kwenye kuungana na wenzake, akapelekwa hospitali, akatibiwa, akiwa amelazwa wodini pale, akawa anashangaa, anaona watu wengi kule wamelazwa, kila mmoja anamfuata Desmond, anamwambia asante sana Desmond, umeniokoa na hili tatizo, ningekufa mimi. Asante sana Desmond, umeniokoa na hili tatizo, ningekufa mimi. Asante sana watu wote. Basi bwana, rais wa Marekani kipindi hicho, nimesahau jina lake, alikuwa nadhani ni Nixon kama sikosei, akamuita Desmond Ikulu. Desmond akapewa tuzo ya juu kabisa ya jeshi, ya juu kabisa. Ni mmoja wapo wa wanajeshi wachache sana wa Marekani waliopewa hiyo tuzo. Akawa ametimiza ndoto yake. Hakuwahi kubeba bunduki, hakuwahi kubeba kisu, hakuwahi kumuua mtu hata mmoja. Ndoto yake aliitimiza kwa kusaidia wengine ambao walikuwa wanapigwa risasi. Na ukumbuka huko nyuma watu wote wanamwambia Desmond haiwezekani, hauwezi kuwa mwanajeshi, hauwezi kusave jeshini, hauwezi kufanikiwa katika hii ndoto. Lakini Desmond alikuwa anakiona kitu ndani yake peke yake. Aliamini kwamba ana uwezo wa kuwa mwanajeshi, ana uwezo wa kupambana katika nafasi yake na ana uwezo wa kusaidia nchi yake katika nafasi yake. Hakusikiliza kelele za watu, hakuwasikiliza naysayers, na dakika ya mwisho alifight akaifanikisha ndoto yake. Kwa kila mmoja wetu bwana ana ndoto yake, ana ndoto iko ndani yake, na yeye mwenyewe ndo anaona namna kuifanikisha ile ndoto. Kwa hiyo wakati mwingine watu walioko nje yako wanaweza wasijue namna gani utaifanikisha ile ndoto, wanaweza wasione mbinu gani utakazotumia, wanaweza wasione ni strategy zipi utakazozitumia. Wenyewe watakachokiona ni kwamba hili jambo haliwezekani. Usikatishwe tamaa na maneno ya hao jamaa. No ya hao jamaa isikuaminishe kwamba kweli hichi kitu hakiwezekani. No, as long as unaamini kwamba hichi kitu kinawezekana, go fight for it. Nimegundua kwamba, nimejifunza sasa kwamba wakati kichwa chako kinakuwa concentrated kwenye kitu kimoja na ukaamini kwamba hakuna alternative, hakuna second option, option ni moja tu, kwamba hili jambo lazima lifanikiwe. Ase Mungu ana namna fulani ya ajabu sana, yaani atakuletea mbinu ya kufanikisha ile jambo. Kuna wakati wewe utafika juu, utakuwa umeshalifanikisha, utaangalia huku nyuma, utajiuliza hivi hili jambo lilifanikiwaje? Nilifanya nini? Mbona kwenye akili akadi jambo haliwezekani kabisa? Lakini utajikuta kwamba ulilifanikisha. Ni kwa sababu huu uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yetu. Ukiweza kuconcentrate mind yako kwenye kitu kimoja, Ukawa obsessed, ukawa teja wa hicho kitu. Asubuhi ukiamka unakiwaza, usiku ukilala unakiwaza, ukitembea unakiwaza, ukiongea na marafiki unakiwaza, kwenye tabu unakiwaza, kwenye raha unakiwaza, kwenye kila kitu unakiwaza. Yani your mind is super obsessed with that thing. I say hicho kitu kinafanikiwa, kinafanikiwa kabisa. Wewe chali yangu, usikatishwe tamaa na naysayers. Mtu anayekwambia sijui hili jambo haliwezekani, achana naye. Go fight for it. Pambania hicho kitu ambacho unaamini kwamba unataka kukifanikisha. With God's help, you will make it, bro. You will make it. God bless you. Bye bye.